Naam, moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo hii imetengua hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake ambao walihukumiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 350 ama kwenda jela baada ya kutiwa hatiani katika makosa ya uchochezi katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba. Leo hii Mahakama Kuu imetengua hukumu hiyo na kuagiza kwamba kiasi hicho cha pesa kirejeshwe kwa wahusika. Tumezungumza na wakili wa Chadema Peter Kibatala na hiki ndicho alichotueleza.
Leo tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2021, Mahakama Kuu ya Tanzania kwa maana ya Jaji Irene Mgeta ikiamua rufaa ya jinai namba 76 ya mwaka 2020 ambayo ilikatwa na Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake saba. Katika rufaa hiyo Freeman Aikaeli Mbowe na hao wenzake saba walikuwa wanapinga uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu katika kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018, ambapo kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 iliamuriwa na ilisikilizwa na kuamuriwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, na katika hukumu yake Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliwapata washtakiwa Freeman Mbowe na wenzake 8. Utaona kuna tofauti hapo, nimesema 7 na 8, nitafafanua baadaye. Iliwapata na hatia Freeman Mbowe na wenzake 8 kwa makosa 12 ambao kwa jumla yake yamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la kufanya maandamano. Itakumbuka kwamba kipindi husika, mashtaka husika yanatokana na matukio yaliyotokea wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo au wa marudio jimbo la Kinondoni. So kuna matukio yalitokea kule, nafikiri mnakumbuka, mpaka kuna binti anaitwa Aquilina alifariki. Mungu aiweke roho yake pema peponi. Sasa baada ya kuna matukio yalitokea na hayo ndio yakapelekea kwenye kesi hiyo. Kama nilivyosema, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ikawakuta watu hao wana hatia, washtakiwa hao ambao ni warufani sasa, na ikawahukumu adhabu ya kulipa fine au kifungo. Wakachagua kulipa fine, wakalipa fine, wakawa wako huru, lakini hawakuridhika. Na mimi nikakata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia rufaa namba 76, na rufaa hiyo ilisikilizwa hapo mwaka jana na leo hii imetolewa uamuzi. Uamuzi umesema nini? Mahakama Kuu kwa jumla yake imesema kwamba kulikuwa kuna mapungufu katika hukumu ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, na baada ya kuona kwamba ina mapungufu yale, yenyewe ikavaa viatu vya kuchambua upya ushahidi wote ambao ulitolewa katika kesi ile, na baada ya kupitia upya ushahidi ule imefanya finding, imefikia hitimisho au imeonelea yafuatayo. Namba moja, kuhusiana na shtaka la kula njama, Mahakama Kuu imesema kwamba hakuna ushahidi wote ulioletwa kwamba washtakiwa Freeman Mbowe na wenzake 8 walikula njama ya kutenda makosa, na wametoa misimamo mfano ya kisheria ambayo sina haja ya kuirejea, ni mambo ya kisheria zaidi. Itoshe kusema kwamba hawana hatia kwenye shtaka hilo. Kuna mashtaka matatu walishtakiwa kuhusiana na kufanya unlawful assembly, kukusanyika sivyo halali, kufanya fujo baada ya kuwa wamekusanyika sivyo halali, na kukataa kutii amri halali ya jeshi la polisi ya kutawanyika baada ya kuwa wamekusanyika sivyo halali. Kwa ujumla wake, mahakama imewaona washtakiwa hawana hatia katika mashtaka hayo, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo imeelezea, ikiwemo kwamba ushahidi wa upande wa mashtaka katika mashtaka hayo umegongana, Lakini pia imeangalia kielelezo namba 5 ambacho kilitolewa na upande wa mashtaka, ambayo ilikuwa ni video ya tukio zima, na imeona kwamba katika uchambuzi wake ambao hukumu of course nitawapatia ili mtaweza kuitumia, imeona kwamba baada ya kutoka viwanja vya Buibui, wale ambao walikusanyika mashabiki wa Chadema walikuwa wamenyosha mikono hivi kuonyesha kwamba moja, hawajabeba silaha yote tofauti na upande wa mashtaka walikuwa wanasema, lakini mbili, wakionyesha kwamba ni watu ambao wana amani. Lakini pia mahakama imekwenda mbele na kusema kwamba kwa kufuatia ushahidi wa mashahidi wawili wa upande wa utetezi, imeridhika kwamba kulikuwa hakuna tukio lote la vurugu isipokuwa sintofahamu ilitokea baada ya jeshi la polisi kuwa wamepiga mabomu. Na pia imechambua sababu iliyowafanya wafuasi wa Chadema, kama kweli tukio hilo lilitokea, wafuasi wa Chadema kuwepo katika eneo la kuondoka eneo la Buibui, kwa sababu kama nilivyosema ushahidi wa upande wa mashtaka wenyewe unaonyesha kwamba hao mashabiki wa Chadema baada ya kuwa wameambiwa na mrufani Freeman Mbowe waende ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Kinondoni ambaye ndo alikuwa msimamizi wa uchaguzi katika uchaguzi huo mdogo, baada ya kuwa wameambiwa waende huko hizo ofisi kwa ajili ya kufuatilia au kushinikiza kupewa barua za utambulisho wa mawakala ili waweze kusimamia uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika siku inayofuata ambayo ilikuwa tarehe 17 Februari. So mahakama imechambua pia, je, hao ambao walikuwa wana, yani kile kitendo cha wale wafuasi wa Chadema kwenda katika ofisi, yani kuanza msafara kuelekea katika ofisi niliyoitaja, ilikuwa ina mashiko kisheria au kuwa kuna sababu za msingi? Mahakama imesema kwamba imeangalia mojawapo ya vielelezo ambavyo ni barua kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ilipelekwa, iliandikiwa Chadema ikiahidiwa kwamba kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zilikuwa zinatumika kipindi hicho, Chadema walikuwa wanastahili kupatiwa barua hizo za utambulisho wa hao mawakala. Na mahakama ikasema barua hiyo inapingana na ushahidi wa shahidi mmojawapo, anaitwa Vicky Somebody, nimesahau jina lake, lakini aliletwa kuonyesha kwamba kulikuwa hakuna hitaji la hizo barua na kwamba kule kwenda ilikuwa ni vurugu tu. Lakini mahakama imesema no, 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 no. Hawa watu walikuwa wanaenda kwa ajili ya shughuli maalum ambao inatambulika, ambao ni kwenda kutafuta hizo barua. Mahakama imesema okay, maybe haikuwa busara sana kwa mrufani Freeman Mbowe kuambia wale watu wote kwa ukundi wao waende kule, lakini bottom line ni kwamba walikuwa wana haki ya kufuatilia hizo barua. Kwa hiyo baada ya kuchambua ushahidi katika namna ambayo nilivyoitaja, mahakama imeona kwamba katika mashtaka hayo matatu ambayo yana tabia ya kuandamana, yote washtakiwa hawana hatia. Kundi la pili la mashtaka ni kutoa maneno ya uchochezi, na walishtakiwa washtakiwa kadhaa, Mbowe pamoja na nafikiri Heche pamoja na Matiko na Msigwa. Mahakama imesema kwa ujumla kwamba matamshi yale yanatakiwa yaangaliwe katika mizania au context ya uchaguzi wa ushindani wa vyama vingi. Kwa hiyo imechambua pia sheria ambazo walishtakiwa nazo ambazo zimeweka kosa, lakini zimesema ni katika mazingira gani matamshi hayajengi kosa. Kwa mfano kukosoa serikali kwa nia njema, au kutoa matamshi ambayo yanakusudia mtu yeye aweze kusapotiwa mbadala wa wale walioko madarakani. Na mahakama ikasema hakuna ubishi kwamba ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi na katika siasa za ushindani hawa walionekana wazi na katika utetezi wao walifafanua kwamba sisi tulichokuwa tunakitaka mwisho wa siku ni watu watusupport. Hali katika mashtaka inaonekana Mbowe na wenzake walitoa maneno ambayo yalionekana kama ni makali kupita kiasi, lakini mahakama ikasema no, lazima haya maneno yaangaliwe katika muktadha wake, katika context yake, kwamba Mbowe na wenzake walikuwa wanatoa dukuduku lao kama viongozi wa chama cha upinzani ambao walikuwa wanahisi kwamba kuna haki hazitendeki. Kwa hiyo hilo nalo, na hasa ukizingatia kwamba ufafanuzi wao walioutoa ndio huo. Kwa kulinganisha ushahidi huo na sheria, mahakama ikafikia suluhisho au conclusion kwamba hawana hatia katika mashtaka hayo yote ya hayo mashtaka ya uchochezi. Kundi lingine la mashtaka ni mashtaka Ambayo walishtakiwa ni tabia ya uchochezi, lakini mashtaka hayo walishtakiwa kwa kutoa matamshi ambayo yana lengo la kujenga sintofahamu au kutokuwa kubomoa utengamano uliopo kati ya jamii za Watanzania. Mahakama imesema mashtaka hayo hayakuthibitika, pamoja na mambo mengine kuwa kuna mapungufu ya kisheria katika uandishi wake baadhi ya mashtaka, lakini imesema zaidi kwamba mashtaka yalikuwa hayakuonyesha ni nani na yani jamii ipi na jamii ipi ambazo zilikuwa zinagonganishwa. Kwa hiyo yalikuwa yana mapungufu ya namna hiyo. So mwisho wa siku mahakama imeikubali rufaa yote kwa ujumla wake na imewaachia huru washtakiwa wote, washtakiwa wote wa kipindi hicho ambao walikuwa ni 9 jumla, lakini waliokata rufaa walikuwa ni 8. Sasa katika rufaa walikata rufaa wa rufani wa washtakiwa wote wa kipindi hicho isipokuwa Mr. Vincent Biegeza Mashinji. Yeye hakukata rufaa kwa sababu ambazo sio muhimu sana kuzirejea sasa hivi, lakini kila mtu anajua kuna baada tu ya hukumu alihama chama, lakini mahakama imesema kwamba pamoja na kwamba hakukata rufaa, inatumia mamlaka yake baada ya kuwa imechambua ushahidi na sheria kama nilivyoelezea kwamba na yeye anafaidika na rufaa waliokata wenzake. Kwa mahakama imejirejea na imeona kwamba yeye pia hana hatia, na mwisho wa siku baada ya kuona kwamba wote hawana hatia, imeelekeza kwamba zile fine ambazo walizilipa, sikumbuki exact figure, lakini milioni 300 plus, kwamba zote zirejeshwe kwa kila aliyelipa kwa kiwango ambacho alilipa. Manake Mbowe nafikiri alipatikana na hatia mashtaka karibia 5, adhabu yake nafikiri ndio ilikuwa kubwa zaidi, alilipa around 45 or something. So lakini bottom line ni kwamba wameambiwa, mahakama imeelekeza kwamba wote warejeshewe faini zao. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio hukumu, na sisi tumeifurahia kwa sababu imetafsiri sheria vizuri. Mchakato wa urejeshaji fedha ni mchakato ambao unajitegemea, kuna hatua za kisheria, lazima kupeleka maombi mahakamani, application for execution, ambayo of course itategemea na factors nyingine, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa tumewasiliana na wateja vizuri, tumekubaliana modality ya, kwa sababu lazima tujue hizo hela zinarejeshwa kwenye akaunti ipi, kwa sababu kila, kama nakumbuka vizuri, ililipwa kutoka kwenye akaunti ya chama. But anyway, nafikiri turudi kwenye akaunti ya chama. Ni mambo ya logistics, lakini bottom line mwisho wa siku tutapeleka maombi mahakamani ili kuiomba mahakama iwaelekeze waliopokea hizo fedha kama fine waweze kuzirejesha kwa namna ambavyo zililipwa.